Mambo vipi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye Entertainment Story ambapo wimbo wa msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz wa Komasava unazidi kuchanja mbuga baada ya kuingia kwenye chati maarufu za muziki nchini Marekani za Billboard na kuweka rekodi mpya. Wimbo huo umeingia katika chati hizo jana Agasti 6, 2020 ikiwa ni ingizo jipya na kushika nafasi ya 39 katika kipengele cha Afrobeat Songs Top 50. Jambo hilo limeufanya wimbo huo kuwa wimbo wa kwanza kutoka Tanzania kuingia katika chati hizo kubwa Marekani na duniani kwa ujumla. Diamond aliachia Komasava kwa mara ya kwanza miezi mitatu iliyopita, shirikisha wasanii wakali wa amapiano kutoka Afrika Kusini, Khalil Harrison na mwanadada Cheli, ikiwa ni audio. Diamond Julai 26 mwaka huu aliachia video ya wimbo huo ambao ulikuwa remix ndani yake akionekana mwimbaji mashuhuri kutoka Marekani Jason Derulo. Baada ya hapo wimbo huo uliendelea kukaa katika nafasi za juu kwenye chati mbalimbali za muziki duniani hadi jana ulipotoboa hadi Billboard. Wasanii kutoka Nigeria na Afrika Kusini wamekuwa wakitawala kwenye chati hizo, na jana mwanadada Tyla kutoka kwa Madiba ndiye ameshika namba 1 na ngoma yake ya Water. Mimi ni Eric Evaristi na hii ni TZW TV Entertainment.